إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala aliyetuamuru haya ambayo tunayoyajua na tunayaona yakifanywa au tukiyafanya, kama ambavyo tunasoma mwenendo wa wale ambao leo tayari wameshafika, Allah akaelezea matokeo yao, na sisi ikawa bado tunaendelea na uwanja huu wa kuhangaika. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ameandaa malipo mazuri kwa wale wenye kuitikia wito wake na wenye kufuata amri zake na wenye kuogopa makemeo yake. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala, alhadithu alqudsi, kama ilivyo katika Sahih Bukhari, a'adadtu liibadi, nimeandaa mimi kwa ajili ya waja wangu, nimeandaa kuwakirimu waja wangu malipo ambayo ya pepo, la aina ra'at, hakuna jicho ambalo limewahi kuona, kama ambavyo hakuna sikio ambalo limewahi kusikia. Wewe kuna mengi mazuri unayaona, lakini Allah anasema bado hujaweza kuona, haijatokea kuona yaliyo mazuri ambayo wewe umeona tangu umeumbwa na Mola wako, haijawahi kutokea kuona mazuri yanayoweza kulinganishwa na mazuri ya peponi. Na umesikia ya kusikia yanayogusa moyo wako, lakini habari ya pepo huwezi kuitathmini ukaipata sawa sawa, pamoja na kusikia ulivyokusikia, pamoja na kusikia ulivyosikia. Wala khatara ala qalbi basharin qat, na wala kudhaniwa kwake haijawahi kutokea mtu akaidhania pepo akaitengenezea picha katika moyo wake akaweza kufananisha na uhalisia wake. Iqra'u in shi'tum, mkitaka someni aya ya Allah inayosema fala ta'lamu nafsun. Allah anasema katika Qur'ani, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote anayefahamu ma ukhfiya lahum, Malipo manono, malipo mazuri ambayo watu wanapenda vitu kama hivyo. Hakuna ambaye anajua vitu ambavyo Allah amevificha kwa ajili yao. Min qurrati a'yunin, katika vitu ambavyo vinafariji macho yao. Jazaan bima kanu ya'malun, jazaan bima kanu ya'malun, kwa ajili ya malipo ya yale ambayo duniani tulivyowaambia fanya hili wakawa wanafanya. Duniani tukiwaambia usifanye hili walikuwa wanaliogopa. Duniani walikaa katika mstari ambao Allah aliwawekea. Allah akafurahi ule unyenyekevu wako, ukweli wako, ufuasi wako wa kumfuata Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga waliotukuzwa na Allah. Akafurahi, akakwambia mja wangu, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe ambaye ni nafsi duniani ulitulia wewe, irji'i ila rabbiki, leo rudi kwa Mola wako, rudi leo duniani, leo rudi huku akhera, rudi kwa Mola wako radhiyatan, uko radhi wewe. Allah anakutangazia kauli nzuri ya faraja, anakwambia uko radhi, wewe umeridhika wewe, tena mardhia, na Mola amekuridhia kabisa. Fadkhuli fi ibadi, mja wangu ingia uchanganyike na waja wangu wema, almuqarrabuna, ambao nimeweka karibu mimi Mola wako, nenda. Wadkhuli jannati, ingia katika pepo yangu hiyo hapo, ambayo ndiyo inayosifiwa kwa sifa hizi. Allah anasema hakuna mtu anajua uhalisia wake. Wewe fikiria utakavyofikiria, yaone utakayoyaona, waza utakavyowaza, lakini Allah anakataa, hujawahi, hujawahi. Ndugu zangu, haya ni malipo. Binadamu ukimtangazia jambo zuri analihangaikia, tofauti na pepo. Binadamu ukimtangazia jambo zuri analihangaikia, lakini pepo ni kinyume naye. Binadamu utamtangazia leo kuna mgodi unamwaga dhahabu hapa katikati Mkuranga tu hapa, huenda leo leo jua lisizame ashafika Mkuranga na mengine ya dunia. Kama kuna pesa aliweka akiba yake, ataifukua kuhakikisha ule mgodi na yeye anakuwemo, kwa sababu ya mazuri aliyotangaziwa yanayotoka pale. Ndio nikasema tofauti na pepo. Pepo utatangaza aya zote na mazuri yake yote, lakini binadamu amedumaa, amebaki vile vile. Ujue hiyo ni hasara. Kama uko hivyo, ujue wewe ni miongoni mwa wenye hasara. Jambo zuri kama hili analitangaza aliyekuumba, anayekujua wewe, hatua kwa hatua analitangaza yeye, hasemi uongo Allah tabaraka wa taala. Anayoyazungumza ni haki, ni kweli, anakwambia vitu kama hivi, lakini ukiamrishwa sasa kwa amri zake, unatokea kulia, unaibukia kushoto. Hiyo ni hasara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika Sahih Bukhari akielezea hali ya pepo anasema, inna awwala zumratin yadkhuluna aljanna, kundi ambalo ni nambari moja kabisa, wale ambao ni as-sabiquna sabiquna, wenye daraja ya juu wa mwanzo kabisa, daraja yao ya juu, wataingia peponi. Ala surati al-qamari lailatal badri, nyuso zao ni kama mwezi usiku wa Badri. Mwezi ukitokea, mwezi ni mmoja tu, dunia yote inapata mbala mwezi, mwezi mmoja tu. Uso wa mtu anaenda peponi ambao ni wale viwango nambari 1, kila mmoja anang'aa nuru. Allah tabaraka wa taala anawapa nuru. Taarifu fi wujuhihim nadratan naim. Allah anasema utaona, utauona na ukatambua sawa sawa kwamba hii ni neema. Watu wanawatazama wanaenda peponi, wanaongozwa wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara Na malaika wale ambao walikuwa ni wakweli wenye kumwogopa Allah duniani, malaika wanawaongoza kwa adabu na heshima na ikramu ya hali ya juu, wanawafungulia milango ya pepo. Mtume anasema kundi la mwanzo nyuso zao walivyoangavu, walivyopendeza kama mwezi unavyoona. Thumma alladhina yalunahum, kisha kundi linalofuatia wao, ala ashaddi kawkabin durriyin fi samai idaa, ni kama unavyoona nyota zile ambazo zinang'aa vizuri kule angani, ambazo zimezidiwa na mwangaza wa mwezi, lakini ndio watu wanawaka hivyo, wameng'aa. Hilo ni kundi daraja la pili, nendeni nanyi pia. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yabuluna, wakiingia kule hawana nina haja ndogo, sijui choo kiko wapi. Mtume anasema hakuna hivyo. Wala yataghawatuna, wala najisikia choo kiko wapi, haja kubwa hakuna. Wala yatfiluna, wala mate, hakuna kitu ambacho kinawakwaza kinachopelekea wao wateme mate, hakuna. Wala yamtakhituna, wala makohozi, kama ambavyo duniani huku unaona mtu mkubwa, mtu mwenye kuheshimika, mara choo kipo wapi, ameshaelemewa, na ukimcheleweshea choo ameathirika. Hiyo ndo dunia. Hata kama ungemuona mtu yuko vipi duniani, lakini hali ndo hizo hizo. Lakini Allah anatusitiri, tunaomba sitara ya Allah. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amshatuhum dhahab, machanio yale ya kuchania nywele ni dhahabu dhahabu tu. Anaelezea Rasulullah, warashuhumul misk, mwili majasho, mahali ambapo duniani ndio ungetoa majasho sasa basi kunatoka harufu ya miski, yani unanukia nukia tu, yani hawa ndio ungekuwa majasho sasa, basi mwili unaona tu unanukia nukia. Wa majamiruhum, na vile vitezo vya kufukiza fukiza ili kunukia nukie kule ndani peponi, kwenye vyumba vyako, kwenye makazi yako kunakonukia nukia. Anasema al-uluwa al-unjuj, kwa maana idu tib, udiudi ambao hujawahi kujua harufu yake kwa jinsi unavyonukia. Basi harufu unayopata, yani wewe mwenyewe unanukia pale ulipo pananukia, wewe mwenyewe yani uko kivingine vingine tu. Pepo hiyo tunayotaja, ameelezea Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, azwajuhumul hurul ain, wake zao ni wanawake wa peponi, mahurul ain, wake zao mahurul ain ambao ni weupe pepe. Yani hili neno hurul ain lilivyochukua maana yake, maana yake ni weupe, yani baidha, weupe na macho meusi, vititi vyake vile yani vimekolea. Haya mengine tuache, maana yake ukitaja sana watu wafikiria duniani badala ya peponi. Ni ya peponi hayo. Anasema ala khalqi rajulin wahidin, wote umbile lao yani kama mtu mmoja, yani hakuna mzee kwamba huyu sasa ni mzee ana mamvi, au huyu dogodogo fulani, labda vijana wa peponi wadogo wadogo walioumbwa kule kule tu, ambao Allah amewaumba kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Wa idha raaitahum, Allah kawasifu nao wale vijana tu wanaotumikia watu wa peponi. Allah anasema wa idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Idha raaitahum, utakapowaona utadhani ni lulu. Yani Allah, utakapoona wale watoto ambao ni kwa ajili ya kukuhudumia wewe, jinsi walivyomwagika, walivyochangamfu, walivyovaavaa na walivyo, Allah anasema utawadhania ni lulululu tu, yani zilizotawanywa, yani peponi huko. Wake zao ni mahurul ain. Ala khalqi rajulin wahidin, umbile lao ni la mtu mmoja. Katika hadithi nyingine ikataja kama umri wa mtu au kijana wa miaka 30 kama na tatu. Waliofikia umri wa miaka 50 wanaujua umri wa miaka 30 pale unapokuwa mtamu, lakini walio chini bado hawaujua. Yani wewe ukiwa chini ya miaka hii bado hujafikia.
Sawa. Miaka hii ndo ambayo ya ukomavu wa kisawasawa, ambao mtu matamu anayajua sawa sawa pale. Allah anawaingiza peponi katika hali ya namna hiyo. Ala surati abihim Adama, muonekano wao ni kama baba yao Adam. Situna dhira'an fi samaa, dhiraa hesabu ya kwanza ya pili kwenda juu dhiraa 60. Yani dhiraa ni hii hapa kama wastani wa futi 1.5 hivi ndo dhiraa moja. Yani kama unahesabu kwa futi ni kama futi 90 wastani wastani, dhiraa 60. Akiwa Nabii Adam anaumbwa yuko peponi, ana urefu huo kwenda juu, ndo wao wanaingia peponi na urefu wa baba yao ule ule. Riwaya zingine zikasema upana ni kama dhiraa 7 hivi, yani mtu ametanuka hivi jibaba hilo. Na wewe duniani unaona mtu mwembamba mwembamba anajihisi unyonge akikutana na mtu mrefu mrefu mpana. Yani mtu mrefu mrefu mpana anajihisi kama yeye ndo zaidi kuliko wewe, anakutambia tambia hivi, na wewe mwenyewe pia unajihisi unyonge unyonge, unamtazama kijuujuu. Sasa watu wa peponi kila anayemtazama mwenzio ndo wako hivyo hivyo. Yani ni bibi baba ambayo iko ina raha inafurahi, alafu ikijitazama ni vingine vingine kabisa. Haya kwa sababu yametajwa na dalili na sisi tunazifafanua dalili ili ujue imma utakayojaaliwa na Allah huko peponi, na Allah tunaomba tujalie miongoni mwao, au ukiwa unazembea ukachukua haya mambo tofauti na unavyoelekezwa, ujue utakayoyakosa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie tusiwe ni wenye kukosa mazuri kama haya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika vigezo ambavyo wewe utastahiki, kataja mengi, lakini moja katika hadithi zake akawa anahusia, anahimiza, ayuhan nas afshu salam, enyi watu toleaneni salamu, wa at'imu ta'ama, na lishaneni vyakula, fanyianeni ukarimu, wasallu billaili wannasu niyam, na wakati wa usiku muwe mnaamka mnaswali, usipite usiku hujaswali swala inayoitwa ya witri. Mtume alikuwa na iswali mwanzoni au mwishoni au katikati ya usiku, lakini kuiacha hapana, japo si amri, kuonesha wewe unajiweka karibu na Mola wako. Tadkhulu aljannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani kabisa. Allah tujalie tuwe hivyo. Ndugu zangu katika iman, Sura An-Nazi'at ndiyo ambayo ndiyo kigezo kikubwa. Ukiweza kilichozungumzwa katika ile aya, uko na nafasi nzuri. Ipime ile aya ile aliposema Allah tabaraka wa taala, wa amma man khafa maqama rabbih, yule ambaye ameogopa, alipoambiwa akaogopa kisimamo cha siku ya Allah, siku ya Mola wake, kisimamo cha siku ya Kiyama, akaogopa akhera na iogopa. Mbili, baada ya kuogopa, wanaha nafsa anil hawa. Haya maneno mawili tu haya, ya Rabbi, maneno haya, akawa yeye anaizuia nafsi yake isifuate analotaka yeye, bali ilifuate lile analotaka Mola wake. Atakayeweza haya, fa innal jannata hiya almawa, hii pepo inayotajwa yeye ataingia. Allah tukirimu tuweze kuingia katika pepo yake. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.